Sisi kipwa yetu tangu hiyo nini na wanasiasa hapa, hiyo wanaleta alisababu, hiyo tunaita alisababu kwa maana inakuja kutoa. Sasa tunasikia kichwa, hata mimi nalala nasikia nini na, nafanya hivi kichwa. Nasikia kichwa, nasikia kama masikio yanabungana. Hii manyumba hiyo watoto yetu wanajenga hiyo manyumba ya nini ya sita. Kama kijana yangu anajenga nyumba hapa, bibi yake kabariki. Sasa kabariki akajenga hii nyumba yake akaweka bibi yake. Sasa hii nyumba hiyo burutu inamomoa inamaliza. Kwenda kuambia mnaharibu hapa, hapana kusikia kuku, hapana weka mayai, kina mama hiyo watoto yetu hiyo kidogo kidogo, mimba hapana kaa kwa tumbo yake. Hata ng'ombe iko na mimba hapana kupeleka mbali inatoa. Sasa kitu tunasema serikali.
Tumeumia sana kwa hii mambo ya burutu hii baruti yao wanapiga hapa kila siku. Ni mara mingi wanapiga. Yaani saa hii wakati wanapiga sasa tunahangaika, tumbe inaharibika. Tunahamahama kila wakati. Tunajaribu kusema sasa nitaama na watoto namna gani? Tumeshindwa kabisa. Nikiambia mwanamke sasa peleka yeye kwa gari sio yani peleka yeye mahali hakuna shida. Wanasema sasa mnatuletea sijui mapaka na nini ati tubebe. Kuta peke yako tubebe wewe peke yako. Sasa tunasema nitahama niache watoto nyuma. Ni mara 10 zaidi ya 10 na hakuna usaidizi yoyote nimepata. Kila siku kila siku kunapiga. Kwa hiyo usaidizi yoyote hakuna. Ombi yangu ninaomba nisaidie na serikali ikiwezekana wanihamishe kutoka hapa nitafutie shamba mahali popote niende huko. Kwa sababu hapa nimeumia sana. Mwanamke wangu amezika mtoto. Magugu imeharibika, zingine inakufa. Mali yangu imeharibika mingi sana. Mahindi mawe yanafia kabisa kama panga.
Wamerudi hapa kama safari tano. Mimi namwambia siwezi enda, naambia watoto yangu hiyo watu tumepitana nao, enda tu muone kama watakuja kutengeneza. Sasa tangu walitengeneza siku ile hiyo ploti yangu, siku ya ilikuwa tarehe 20 mwezi ya 4. Wakakuja wakaweka mabati kidogo. Hiyo nyumba iko na rumu tatu, yenyewe mimi siingii ndani. Ile mtoto analala ndani anatembea na fucha kila kona. Sasa tumeomba hiyo mabati, wanasema hiyo ya kwanza uache tu, utakuja kutengenezewa. Na mimi nasema sasa tangu mwezi ya 4 nyumba yangu ilijengwa haina matatizo yoyote. Sasa mwenye ako na biashara yake anakuja kuharibu biashara yake, kuharibu boma yangu. Haya tena juzi leo wamepiga tena. Vile walipiga leo ndio niliona ile mkubwa yao anakuja kuhesabu. Niliambia watoto mimi hata kama mimi naenda wanasema hii mzee kichwa yake imeruka. Natoa maneno ya rongorongo. Sasa kwa hivyo ndio mimi nashangaa, sijui kama mimi nabomoa boma yangu usiku niende kuomba mabati ya kupewa bure. Na mara ya kwanza nani alijengea mimi? Si mimi peke yangu nilijenga boma yangu.